Hadithi ya pili, akhraja al-Imam Muslim, ameiandika Imam Muslim katika Sahih Muslim katika kitabu Dhikri wa Dua, babu mlango unaoitwa fadlu tahlili wa tasbihi wa dua, fadhila ya kusema la ilaha illa Allah na kusema subhanallah wa dua, hadithi 2695, anaisimulia Abu Huraira. Sikilizeni uradi wa ndugu zangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Mtume anasema li an aqula, bora mimi niseme maneno haya subhanallah moja, walhamdulillah mbili, wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yani bora nisome maneno matatu haya, ahabbu ilayya, ni bora kwangu sana, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko chochote kinachochomozewa na jua asubuhi, thawabu zake. Subhanallah, uradi mwepesi huo, sawa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah, ina maana vitu vyote vichomozewe na jua. Chukua Marekani, Urusi, Kremlin, chukua sijui wapi, chukua wapi, chukua wapi, chukua madini, chukua almasi, Tanzanite, Kilimanjaro, sijui vituo vyote vya utalii duniani, chukua European country, Asian country, African country, chukua utajiri wote. Jua linapochomoza asubuhi, lakini kwa kusoma uradi huu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Unaposoma maneno haya, Mtume anasema jua likichomoza kesho, si Jumatano, yani jua litakavyochomozea kesho asubuhi, vile vitu havina thamani vyote kama wewe kusoma uradi huu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hiyo ni hadithi ya pili inaonyesha fadhila ya kuleta nyiradi. Tuko pamoja ndugu zangu? Kila mmoja nyiradi huwezi kuzichukua zote, lakini kila mmoja abakie na mbili au tatu. Na kwenda hadithi ya tatu. Subhanallah, la ilaha illa, siwezi kuzisoma zote, lakini Allahu akbar.